Hata wakuniuliza how was work sina. Ruto must go.
Na Ruto akirudi.
Nani anamrudisha?
No, I mean, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Na akirudi, I mean, this is
Ataenda.
Na kuna wamama wako na hasira huku nje na Ruto bana, eh? Huyo mama yani amesema akiweza pata mtoto wake msichana amepatia George Ruto kinywero. Anapiga huyo msichana anamuua. Eh? Sikieni Wangari Maathai akisema.
Mimi hata mtoto wangu hawezi enda kulala na kijana wa William Samoei Ruto. Hata nikisikia naweza piga na niue.
My Lord, I wonder.
Ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani, upende usipende, na mtu anasema ati tutaweka nani na tutamtoa aje? Wewe ulimweka.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Hawakutongoza Ruto, watatongoza Ruto. Sisi tulitongoza Raila Amolo Odinga na kuingia. It means wanakula bibi ya mtu.
Mama yangu, game over.
Aende tu.
Uwanja wake kaingia sasa.
No. Fungasha bro. Yaani shusha bwaga, yani ndo tumefika. Endanga tu.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Our president came and said niko kadi. Bro, uko kadi ya nini? We are here to get you out.
Hata yeye mwenyewe hawezi jivotia.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
I'm so sure hiyo siku akivota hatajivotia. Ajitrust.
Let's see, this is Oh my.
Walai.
Hata wakipatiana pesa wabebe na magunia hivi, wapatiane ngiri kumi kumi, hakuna kitu sisi tutabadilisha kwa roho yetu. Enda na huko we mkaba mjinga. Huyu ni wa kukula 10,000, huyu anauza rorere huyu. Huyu anaitwa Korobo na ni mtu mjinga huyu. Mjinga type.
Kwanza tunataka kuanzia na kuambia president Tuko Kadi is an equivalent of Ruto must go.
Simbo, Simbo, Simbo.
Exactly.
He should not get it twisted. Tuko Kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Anaenda.
Unaenda.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
There is no two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi, it's going to be a unifying thing between us young people and the generations that are before us. Unajua tukipatana nawe kwa njia nikwambie Jeff, uko kadi? Tuko kadi, si ndio? Usha get the message.
Ate ground inasemaje?
Tumesema one term. Bwana anatutesa. Tuko serious.
Ate ground inasemaje?
Ametutesa one term. One term.
Ati tutamtoa tuweke nani? Wewe usitake kujua mwenye tutaweka. Eh? Hata si tujui mwenye tutaweka, but kenye tunajua ni tutamtoa. Hiyo mweke hapa kwa akili. Kenye tunajua ni ati tutamtoa. Sisi kama mayouth bado tunasema ni must go. Na tuko kadi. Yeye tunampatia red card. Wewe shida hapo kishindo ukituuliza ati tutamtoa tuweke nani? Mwenye tutaweka sasa hatutaki kujua. Kenya yenye tunajua ni tutamtoa. Eh. Kenye tunajua ni ati tutamtoa. Acha mkutuuliza ati tunasoliza upuzi ati tutaweka nani.
Hata Ruto konde aje ni tu. Ruto usijali. Hata kutuzi aje ni mimi. Kwani serikali ya kabila moja? Bila hao Kenya haiwezi endelea.
Ati maendeleo zifanyike Luo Nyanza. Asanteni sana, tumewapiga. Ingine pia, ukiona Wajaluo tuko kwa serikali kinyume, tafadhali tafuta wembe meza. Ukiona imezidi tena, chukua sindano umeze. Ikizidi, report kwa chifu yoyote yenye utakutana naye. Tuko kwa serikali.
Omosh 1 billion. Ni 1 billion ama ni 1 million? Ah, sitaki kujua, sijui ni 1 second ama 1 minute. Sasa Omosh wana kama hiyo ndio akili unatumiaga kupanda kwa bibi yako na fota iriwe ndio kuwe na akili. Ama at least ninu upgrade akili peke yake ujaribu kutairi akili. Juu hakuna kitu unaongeanga ya maana. Omosh wana unafaa upunguze njaa, hakuna kitu ya maana unajua kuongea wewe. So uko na nini wenye unaweza address watu? Ati sasa Mr. President akitusiana ati sasa wewe ndio raha kwako. Kwani wewe?
I love you so much.
Hebu sikieni hii ng'ombe hii.
Oh my God.
If you are supporting two term for free, you are a political slave. Fungua macho nani. Look around. People are getting paid. In fact, two term is the only profitable business in the country. Ai, na usikuwa emotional about it. Hii ni kitu kimekuwa tangu kitambo. Kuna watu wawili, mmoja ana benefit, mwingine ni political slave when supporting a sitting corrupt regime.
Term ni moja. Ati sasa kuna mtu mwingine hapo ati anadanganya Wakenya mbwete mbwete mbwete. Mbwete ya nani? Mbwete ya nani when town is flooding wa maji inafika watu huku? Hebu kuweni serious. Term ni moja. As a Kenyan, wake up, go register as a voter. Make sure that 2027 it is time to send Kasongo and the team home. Si mambo na mbwekse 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 mbwekse. Mbwekse ya nini sasa zenye watu wa Nairobi wanaumia na Wakenya wanaumia?
Hata sisi maGen Z wa tutam tuko kadi, hata sisi maGen Z wa Ruto tuko kadi, hata sisi maGen Z wa 10 bila break tuko kadi. Sasa confirm ya registration details. Kama wewe ni mtu registered, confirm ya registration details. Kama wewe ni mtu hauko registered, tafuta mali ya kuregister. Kama wewe ni mtu yetu ya tutam, tafuta mali ya kuregister. Na kama wewe ni mtu ambao unataka kugeuza ile voting center ama ile constituency yenye unavotia coming 2027, you have a chance to do so right now. Kuna chance kama hiyo, eh? Pia sisi tuko kadi. Unatutishia na kadi, unatutishia na Gen Z. There is no voting bloc called Gen Z.
Niliwaambia Uhuru, Ruto, Matiang'i, Gachagua, hiyo ni timu moja hadi Kalonzo. Hao jamaa walikuwa na Moi, wakakuwa na Kibaki, sasa hii wao ndo wanatukula na mnataka bado tu negotiate around them. Bana, we want to inject new blood. New blood. Hawataamini, wanaona ni kama ni mzao. Wameshikana wagonjwa wote kona moja.
Ako karata. Hayupo kadi. Ako karata. Pesa ya SHA ako karata. Affordable housing ako karata. Talanta Stadium ako karata. Kuiba pesa ya pension ako karata. Endelea comment section. Ati nani ako karata? Aliyekauka ako karata.
My Lord, I wonder.
Hamwezi tushtua na ati tuko kadi. Hata sisi tuko na kadi zetu kwa mfuko. Na zetu tumekuwa nazo muda mrefu, tuko na hata experience ya kuvote. Wacha hivyo nyinyi mnakuja na hiyo kiherere hapo. Nyinyi hata hamjui kuhesabu kura venye huwa zinahesabiwa. Hata sisi tuko kadi. Ni about numbers na kumaintain hizo numbers na kuziprotect. Tukutane kwa debe.
Ni mbaya. Museveni na Ruto wanafanya kazi pamoja na wanatuambia ati one term. Waende wapi?
Waende wapi? Museveni na Oburu na Ruto wameungana. Na Kenya iko sawa. Na IEBC ipelekwe Uganda. Kenya iko sawa. Na hiyo kwanza, hiyo muungano ya leo. Big.
Mwambie Omosh wana mwanaume ni kutegemea mfuko, si kutegemea mfuko ya mwanasiasa ndio kule. Omosh wana kitangu wakuja Nairobi ameishi kulipiwa nyumba. Hata tu kigafla tu wanasiasa wote wakufe tu hivi. Omosh hata wailipa nyumba, anarudi kwa shambani, aenda kalali kwa vichaka.
Guy, anyway.
Huyo mjamaa hakuna kenye anafikirianga hapa. Na kama yeye mwambieni Omosh acha kutegemea wanasiasa, ajitafutie. Umbavu.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa tunatafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara.
Huyo Gachagua mnasema eti ndo alileta Gen Z, akiweka maandamano atajipata town peke yake.
Uninyunyuzie maji.
Halo, nani anataka mambo ya Gachagua? Nani? Halo. Na mtaona atatumika kutukoroga.
Kasamuel, seusha badilisha jina unaitwa Pesamuel. Ati unaenda kuambia rais Gen Z, Gen Z ati wamesema tutam. Gen Z wa gani wamesema tutam? Unaongelea Gen Z wa gani wewe? Seusha sasa tukiwa nawe pale tao tukitoka tre tukisema reject reject. Sasa unajifanya bongo lala juu ya kichele. Ongelelea tumbo yako, achana na Gen Z. Correction correction, bongo lala.
Lakini Jeff, hebu nikuulize, kwa nini hao watu wa gava wakikuja hapa hawaulizangi kwa nini mmeiba ile shamba? We unakwanga una concentrate kutuuliza sisi young Tunatoa wapi pesa?
No. Mimi naulizanga. Yes.
Tunatoa hadi t-shirts ya kusema tuko kadi in memory of Gen Z matters.
Tuko kwa serikali. Na hiki watu walani. Na ni kwa ni mbaya. Museveni na Ruto wanafanya kazi pamoja. Na wanatuambia ati one term. Waende wapi?
Na nasema one term siku zote. One term.
Uko serious? Amekupesa one term. One term.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Goodbye.